Tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2023, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi pale katika viwanja vya Maisara alizindua mradi mkubwa ambao unaitwa Kijana Nahodha. Kijana Nahodha ni mradi ambao uliombebesha kijana kwamba yeye ni nahodha ambaye ni kiongozi wa kuweza kuvusha watu kutoka eneo moja kwenda katika eneo jingine. Kama tunavyojua, nahodha anakuwa kwamba tumempa ile dhamana ya kuweza, na nahodha sana tunawatumia katika majahazi, kwamba nahodha wetu huyu aweze kulichukua jahazi letu hili kutoka eneo moja na kwenda katika eneo jingine. Kwa hivyo tumempa kijana. Kijana, kuna mambo mengi ambayo vijana wenziwe yametokea katika maeneo mbalimbali. Sasa tutasema katika mashehia yetu na katika wilaya yetu, kuna vijana ambao wametoroka shule, kuna vijana ambao wanahitaji utulivu wa akili pamoja na mambo mengine, lakini mradi wa Kijana Nahodha umekuja na lengo la kuwarudisha wale vijana wote waliokuwepo katika ile track ili waweze kwenda vyema kwa mujibu wa maadili, skills za maisha, pamoja na hatimaye waweze kujimudu katika maisha yao yaliyokuwepo na maisha ya baadaye. Mradi huu kwamba moja kwa moja utakuwa unajishughulisha na vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 25. Semina hii ya leo ya kupata uelewa wa masheha juu ya Kijana Nahodha kwamba tumeifungua rasmi katika wilaya ya Mjini.
Kijana Nahodha ndo mpango mzima. Kijana Nahodha mpango mzima. Asanteni sana. Hiyo ndo kauli mbiu ya mradi wetu, sawa? Kwamba Kijana Nahodha mpango mzima. Na mtaelewa kwa nini tunasema Kijana Nahodha mpango mzima, sawa? Kwa sababu hapa kijana akipatikana anapata kila kitu ambacho anakihitaji, sawa? Akisha kuingia kwenye Kijana Nahodha hamna ambacho atakikosa, sawa? Elimu hapa, afya hapa, network hapa, sawa? Mitandao hapa na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana tunasema Kijana Nahodha mpango. Tunaenda kuwafanya vijana wajitambue, lakini pia wapate ujuzi ambao utawasaidia wao kuingia aidha kwenye ajira rasmi au waweze kujiajiri wao wenyewe, sawa? Hicho ndo ambacho tunaenda kukifanya.